Takribani nchi 40 duniani zina wanaume wengi kuliko wanawake. Nchi nyingi kati ya hizo ziko Asia, huku nchi chache zikiwa Ulaya na Afrika Magharibi. Asilimia ya wanaume hutofautiana kutoka asilimia 50.1 hadi asilimia 75. Nchi za rasi ya Uarabuni ndizo zenye idadi kubwa ya wanaume kulinganisha na wanawake. Kwa mujibu wa World Atlas, hizi ni nchi 10 duniani ambazo zina wanaume wengi kuliko wanawake. Namba 1 ni Qatar. Wanaume nchini Qatar wanachangia hadi asilimia 75 ya idadi ya watu. Qatar iliyoko pwani ya kaskazini mashariki ina idadi ya watu wapatao milioni 2.8, ambapo milioni 2.1 ni wanaume. Kulingana na Benki ya Dunia, uwiano wa wanaume nchini Qatar uliongezeka kutoka asilimia 64.5 mwaka wa 2003 hadi asilimia 76.7 mwaka wa 2011, kabla ya kushuka hadi asilimia 75 mwaka wa 2019. Uwiano huu wa kijinsia nchini Qatar unatokana zaidi na uhamiaji. Zaidi ya asilimia 80 ya idadi ya watu nchini ni wageni, hasa kutoka nchi za Asia Kusini kama India, Nepal na Bangladesh. Wengi wa wageni wanaokuja nchini ni wafanyakazi wa kiume wanaotafuta kazi katika maeneo ya ujenzi na viwanda. Namba 2 ni Falme za Kiarabu, UAE. UAE iliyoko sehemu ya mashariki ya rasi ya Uarabuni ina idadi ya watu wapatao milioni 9.9 kufikia mwaka wa 2020. Kati ya idadi hiyo, milioni 6.8 au asilimia 69 ni wanaume. Nchi hii imekuwa na ongezeko la mchanganyiko wa uwiano wa wanaume kwa miaka mingi. Kulingana na takwimu za karibuni, uwiano wa wanaume umekuwa ukipungua katika muongo uliopita kutoka asilimia 74.8 mwaka wa 2010. UAE ilishikilia nafasi ya kwanza kwa idadi kubwa ya wanaume duniani kati ya mwaka 1994 na mwaka 2008. Kama ilivyo Qatar, wahamiaji na wageni nchini UAE wanachangia zaidi asilimia 85 ya idadi ya watu. Kwa asilimia 21.71, nchi hii ina kiwango kikubwa zaidi cha uhamiaji duniani. Wengi wa wahamiaji wanaokuja nchini ni wanaume wanaotafuta kazi katika viwanda vilivyoundwa na uchumi unaokua kutokana na mafuta. Nchi ya tatu ni Oman. Oman, nchi nyingine ya rasi ya Uarabuni, ina idadi ya watu wapatao milioni 4.8, ambapo milioni 3.2 au asilimia 66 ni wanaume. Takribani watu milioni 2 nchini ni wahamiaji na wageni. Uchumi wa Oman unaokua kwa kasi, unaotegemea mafuta, umevutia wageni wengi, hasa wanaume kutoka India, Bangladesh na Pakistan. Oman pia ina idadi kubwa ya vijana, ambapo asilimia 43 ni chini ya miaka 15. Wanaume wachache zaidi huzaliwa, 1.5 kwa kila mwanamke, na wengi wao hufikia utu uzima. Kuna wanaume 110 kwa kila wanawake 100 wenye umri wa miaka 15 hadi 24, na wanaume 138 kwa kila wanaume 100 wenye umri wa miaka 25 hadi 54. Namba 4 ni Bahrain. Bahrain ni sehemu ya kijiografia ya rasi ya Uarabuni. Ni nchi ya tatu ndogo zaidi barani Asia kwa eneo na ina idadi ya watu wapatao milioni 1.6. Idadi ya watu wa Bahrain inapendelea zaidi wanaume ambao wanachangia asilimia 64. Kulingana na Benki ya Dunia, uwiano wa wanaume nchini unaendelea kuongezeka kutoka asilimia 61.6 mwaka wa 2014 hadi asilimia 64 mwaka wa 2019. Zaidi ya asilimia 50 ya watu wanaoishi Bahrain ni wahamiaji. Wahindi hasa kutokea Kerala ndio kundi kubwa zaidi la wageni, wakichangia karibu asilimia 50 ya jumuiya ya wahamiaji. Mbali na wahamiaji, zaidi ya wanaume huzaliwa kuliko wanawake, na wengi wa wanaume hufikia utu uzima. Namba 5 ni Maldives. Maldives ni nchi ndogo katika Asia ya Kusini yenye idadi ya watu wapatao 516,000. Hata hivyo, asilimia kubwa ya watu, asilimia 63 ni wanaume.
Jambo linaloifanya kuwa nchi yenye uwiano mkubwa zaidi wa wanaume nje ya rasi ya Uarabuni. Maldives ni jamii inayotawaliwa na wanaume yenye upendeleo wa watoto wa kiume. Ni wanawake wachache tu wanaoshikilia nafasi muhimu katika serikali. Mbali na kuwa na jamii inayotawaliwa na wanaume, Maldives pia ni makazi ya wahamiaji wapatao 178,000. Wageni wanachangia asilimia 34 idadi ya watu nchini. Wengi wa wahamiaji hawa ni wafanyakazi wa kiume kutoka Bangladesh, Sri Lanka, India na Nepal. Nchi nyingine ni Kuwait. Kuwait iliyoko kwenye rasi ya Uarabuni ina idadi ya watu wapatao milioni 4.5, ambapo takribani milioni 3 ni wageni. Wageni wanachangia zaidi ya asilimia 70 ya idadi ya watu wa Kuwait. Wengi wa wageni hawa ni wafanyakazi wa kiume wanaovutiwa na uchumi tajiri unaoendeshwa na mafuta. Kuwait ina hifadhi ya mafuta ya 6 kwa ukubwa duniani na sarafu yake ina thamani kubwa zaidi duniani. Wageni wengi ni wanaume kwa sababu wengi wao wanatoka nchi za Kiarabu ambapo ni jukumu la mwanaume kulisha familia yake. Nchi nyingine ni Saudi Arabia. Saudi Arabia ni nchi kubwa zaidi katika rasi ya Uarabuni, ikiwa na idadi ya watu wapatao milioni 34, ikiwemo takribani milioni 10 ya wageni. Uwiano wa wanaume nchini unazidi kuongezeka polepole kutoka asilimia 54 mwaka wa 2000 hadi asilimia 58 mwaka wa 2019. Saudi Arabia ni nchi inayotenganisha kijinsia, yenye vikwazo vikali dhidi ya haki na uhuru wa wanawake. Wanawake wengi wapo chini ya uangalizi wa wanaume, ambapo unadhibiti kila kipengele cha maisha yao kuanzia kuzaliwa hadi kufa. Nchi nyingine zenye uwiano mkubwa wa wanaume ni Equatorial Guinea asilimia 56, Bhutan asilimia 53 na Djibouti asilimia 53. Madhara ya kuwa na wanaume wengi kuliko wanawake. Kuna madhara kadhaa hasa ya kuwa na wanaume wengi kuliko wanawake katika nchi. Kuwa na wanaume wengi humaanisha wanawake wana watu wa kuwaoa. Hata hivyo, hili hufanya iwe vigumu kwa wanaume wa ziada kupata wenzi. Kwa hivyo wanaume hao wa ziada huenda wasiwe na familia siku za usoni. Katika nchi zenye wanaume wengi, hasa nchi za Kiarabu kama Saudi Arabia, kuna ubaguzi mkubwa dhidi ya wanawake. Kwa sababu jamii inawapendelea wanaume, wanawake wanazuiliwa kushughulika na kazi za nyumbani pekee na kushiriki kidogo katika uongozi wa kisiasa na masuala ya maendeleo. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.